So taifa lote ambalo Mungu sio sauti yao, hili taifa limekosa mwelekeo. So ukitaka kujua taifa ambalo Mungu sio sauti yao, angalia yanayotokea kwenye hilo taifa. Atakuambia kabisa kwamba hilo taifa halina sauti ya Mungu. Kwa sababu sauti ya Mungu kwenye taifa haitegemeani na utakatifu aliyoko kule juu. No. Sauti ya Mungu katika taifa inategemeana na nafasi aliyopewa kwenye hilo taifa. Anayeongoza kule juu anaweza kawa hajaokoka, hana Mungu, lakini anatambua uwepo wa Mungu na anatoa fursa na nafasi watu wenye Mungu wamsaidie baadhi ya vitu. So ukiona taifa lote ambalo halina sauti ya Mungu, matokeo yake angalia kinachoendelea kwenye hilo taifa. Utakuta kuna vifo visivyo na sababu, utakuta kuna mavitu fulani ambayo yanatokea, vurugu za wenyewe kwa wenyewe, hakuna upendo kati ya watu, hakuna amani, hakuna furaha ndani ya serikali. Kuna vitu wenyewe kwa wenyewe wanaona haviko sawa. Hii kuambia hamna sauti ya Mungu kwenye hilo taifa. So sauti ya Mungu ikikosekana kwenye taifa fulani, wewe na hakika yatakayotokea hapo sio ya kimungu. Na tusipokuwa makini kama waombaji kwenye taifa hilo, ukweli ni kwamba yatazaliwa mambo ambayo hatukutegemea kuyaona yakizaliwa kwenye taifa. So kazi ya Mkristo yoyote kwenye taifa ni kuomba Mungu amsaidie aliye kule juu, hata kwa lazima ikiwezekana, ili awe na uwezo wa kuelewa nini Mungu anataka kwenye taifa, ili asiendeshe taifa kwa mawazo yake, badala yake aendeshe taifa kwa msaada wa kimungu. So sometimes anaweza kawa amelala kule kule kwenye usingizi, Mungu amuingizie mawazo. So ni jukumu langu mimi, wewe na mimi na wewe kuomba. Kinachotesa taifa la Tanzania kwa sasa, specifically taifa la Tanzania, ni nini? Hakuna upendo kati ya watu, hakuna uzalendo, hakuna utu tena. Watu wanataka nafasi, watu wanataka fedha, watu wanakuwa na tamaa za nafasi, uongozi, fedha. So mtu yuko tayari kufanya chochote ambacho hata kama hakimpendezi Mungu kwa ajili ya kupata hivyo vitu. Lakini naomba niwakumbushe, there is a day mtakufa. Hata kama utakuwa na chochote unachokitaka. Unaweza kuwa na fedha sawa, unaweza kuwa na uongozi sawa, lakini utakufa. Kuna watu walishakuongoza wenye nafasi kubwa, kwenye nafasi kubwa, wakawa na utajiri mkubwa na heshima kubwa, lakini hawapo, wameshaondoka. So tukiwa kwenye nafasi zote, wewe ni waziri mkuu, fanya haki zako, fanya majukumu yako vizuri. Wewe ni rais, fanya majukumu yako vizuri. Wewe ni mbunge, fanya majukumu yako vizuri. Wewe ni mwanachama wa kawaida, huna hata chama, fanya wajibu wako vizuri. Linda amani ya nchi yako, usichochee vurugu, usichochee namna yote ya nchi kuwa katika matukio ambayo hayana maana ndani ya taifa. Hata kama kuna haki zimeminywa, kama Mkristo unapaswa kwenda kuomba. Maombi ndiyo silaha pekee ambayo ina uwezo wa kuingia hata kule ambako wewe huwezi kufika. Maombi yanaweza kusafirisha matakwa yako kwenye maeneo ambayo wewe huwezi kufika. Sio rahisi wewe kufika eneo fulani, lakini rahisi maombi yako kufika. Sio rahisi kuingia Ikulu, lakini rahisi maombi yako kufika. Unaweza ukatamani kuingia Ikulu ukamshauri hata rais, lakini huwezi kwenda, hujulikani, huna nafasi. Lakini na uwezo wa kupiga magoti nikasema, Baba, katika jina la Yesu, sipendezwi na jambo hili, na wewe Mungu unaona hili jambo si jema, naomba ukabadilishe. Akiwa amelala rais kule kule, Mungu akamnongoneza, badilishe hiki kitu. Na Mungu akimwambia bila kushinikizwa na mtu, inakuwa na nguvu kuliko kutumia nguvu kubwa ya sisi wenyewe kumshawishi. So wajibu wako kama Mtanzania ni upi? Wajibu wako sio kupiga kelele, sio kutukana viongozi. Wajibu wako kama Mtanzania ni kusimama kwenye nafasi yako, linda amani ya nchi yako. Watu wanaofanya matukio mengine hapa na pale hawana Mungu, upendo hakuna. How comes unapata ujasiri wa kumdhuru mwanadamu mwenzako kama Mungu yuko ndani yako? Hii kuambia kwamba hamna Mungu kwa hao watu. So kwa sababu hamna Mungu, wanafanya kile ambacho wanajisikia wao, lakini Mungu akitawala kuna upendo unatokea, kuna namna huruma inatokea, kuna namna amani inatokea. So tujiangalie, tunaongozwa na sauti ya Mungu kule juu au tunaongozwa na mtu? Kama tunaongozwa na mtu, tukubaliane, ni rahisi shetani kupenyeza mawazo yake kwa huyo mtu. Tukamlaumu mtu kama mtu, kumbe sio yeye, ni shetani. So wakati mwingine ni vema sana kujiuliza kule juu nini kinatuongoza? Kwa sababu anasema kwenye kitabu cha Mithali 29, anasema wenye haki watawalapo watu hufurahi, mwovu akitawala watu huugua. So wakati mwingine mtu anaweza kawa yuko vizuri na ana nia nzuri, lakini akapenyezewa wazo na shetani. So mnamlaumu mtu, hautuongozi vizuri, kama ni kwenye kanisa, kama ni kwenye nchi, kama ni kwenye eneo gani, mbunge wako, waziri wako, si nani, mnamlaumu bure, kumbe ni mawazo ya shetani ndio ambayo anamtawala. Na kwa sababu hana roho wa Mungu, hana sauti ya Mungu, anajikuta yeye yuko tu sawa, kumbe ni shetani ambaye anamuendesha. So ni vema kila mtu akajua wajibu wake, na usiwe mtu wa kulalamika. Don't blame anyone, play your part. Wewe ni Mtanzania, fanya wajibu wako, linda amani ya nchi yako, hakikisha unahubiri amani, unasema kuhusu amani, usiongee mabaya ya nchi yako kwa namna ya kutaka kuchochea kitu fulani. Ongea kwa namna ya upendo, kutaka kurekebisha, na hii inatusaidia kufika mbali. Kama kanisa tuna wajibu wa kufanya, na wakati wote serikali ina wajibu wa kufanya. Ni jukumu letu sisi kuilinda amani ya nchi yetu.
Kwa namna yoyote ile ambayo haina madhara kwa wananchi wenyewe. Kifo cha mtu mmoja ni hasara kuliko mamilioni ya pesa ambayo angetumika kujenga hospitalini. Ndio maana mtu mmoja akipotea majini, watu wanatumia gharama kwenda kumuokoa. Hata mwili tu watu wanatumia gharama. Sasa hivi boti ikizama, kuna gharama zinatumika nyingi kwenda kuokoa mwili, yani kutoa tu mwili ukazikwe. Angalia thamani ya huyo mtu. Je, akifa kawaida kawaida, akifa kwa kuuliwa, si ni hatari zaidi? So tulinde uhai wa mtu mmoja mmoja. Ni muhimu sana, kwa sababu kama tukiamua kuuana tu ovyo ovyo, hata sisi wenyewe tutataka kuongoza, tutaongoza nini? Au hata sisi viongozi tutaongoza nini? Thamani ya uhai wa mtu mmoja ni muhimu kuliko nafasi za uongozi tunazozitaka. Fedha ina mwisho, utu hauna mwisho. Kwa sababu fedha hautasifika mbinguni kwa kuwa na fedha, ila kuna taji mbinguni kwa kuwa na utu. Wakati mwingine ni vema hata kukubali ku step down kidogo, kushuka kidogo ili kulinda amani ya majority. Na wakati mwingine kubali kukosolewa. Mtu ambaye hakubali kukosolewa ni mtu ambaye hawezi kujifunza na hawezi kufanya vitu kwa ubora, kwa sababu anajiona yeye ni bora, haruhusu akili nyingine yenye uwezo kuliko ya kwake imsaidie kufanya mambo. Hii itatusaidia sana kama taifa. Nisingependa kuona taifa Tanzania likiingia kwenye vurugu namna yoyote. Tamani kuona amani na tawala. Iongoze Chadema it's okay, iongoze CCM it's okay. Tunachotaka kama taifa ni kuona amani na tawala, tunapata haki zetu, vitu vinaenda. Tumeshazoea kuishi maisha ya kujitafutia wenyewe, tuko sawa, tumesoma, tuna mavyeti, tuna kila kitu, lakini tuna ajira, tumezoea, tunafanya bodaboda, tunafanya vilimo, tunaishi. Basi hii amani angalau iliyopo kwenye nchi ilindwe kwa gharama yoyote. Lakini maisha ya mtu mmoja mmoja yana maana sana kuliko nafasi, vyeo, fedha yoyote ambayo unaweza kuipata hapa kwenye hili taifa na duniani kote. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni aibariki nchi yetu Tanzania na mambo yaende vizuri. Lengo nini hasa? Ili tusi tukalaumiwa baadaye. Imagine unaenda unaambiwa Tanzania ilikuwa salama, wewe ndio chanzo cha kuiharibu Tanzania. So tupate muda wa kuiombea nchi yetu, na kwa kuiombea nchi yetu kuna baraka nyingi ambazo Mungu atazifungulia. Mimi binafsi tamani kusikia tena matukio ya utekaji, na tamani kuona nchi inarudi katika hali yake ya amani. Sisi ni watu tumelala vizuri kwenye majumba yetu huko tukotokea, tunawapenda, na bahati nzuri sisi tuna uoga fulani, hatutaki mavurugu. So kama mama kutawala tutawale, lakini basi zile haki zetu angalau ambazo ni common tu tuachie hizo, na hizi kwetu zitatufanya tukupende zaidi, na pengine tukaendelea kuwa na wewe kwa muda mrefu zaidi. Ukizidi sana kumnyima mtu haki yake, yule mtu ana Mungu, Mungu wake akiamua ni hatari kuliko huyu mtu kuamua. Mwanadamu unaweza kumuonea akanyamaza, lakini Mungu wake anaweza asinyamaze. Na Mungu asiponyamaza, kinachotokea ni kibaya kuliko kama mwanadamu ambavyo angeamua. Are we together now?